Auliza baba kama amewatenga watoto wa mama mwingine na wapenda watoto wa mke mwingine na amewapokonya kila kitu, baba kama huyu hukumu yake ni nini? Hukumu yake bado babako na waamrishwa bado mfanyie mema. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Hadithi Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asema, ya Rasul Allah, inna ummi atat ilayya hiya raghiba afa asilha? Qala silha. Hakuna maovu makubwa kuliko ukafiri. Na leo ukiwa na mzazi wako, wacha kukupokonya mali yako, wacha kumchukia mamako, wacha yeye kuwapendelea ndugu zako wa kambo. Haya yote madogo ukilinganisha na yeye kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuamrisha wewe na kukulazimisha wewe umkufuru Mwenyezi Mungu. Hasa Allah tupate ile iliyokuwa baya zaidi, akimkufuru Mwenyezi Mungu akakuamrisha wewe umkufuru Mwenyezi Mungu, akakulazimisha na kukupiga vita. Sababu nini? Hutaki kumkufuru Mwenyezi Mungu. Maa hadhi kulla, na yeye akifa katika hali hiyo, babako ni mtu katika ahlun nar. Allah asema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ma'a dhalika wasahibhuma fi dunya, laysa fil akhirah, wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Kana mzazi wako vizuri duniani kwa wema. Sasa ikiwa hii ndo aswa ilhal, hii ndo hali mbaya zaidi, ndo itakuwa kupokonya vitu vidogo. Hii ikiwa wataka muongozo wa Mwenyezi Mungu ndo huu.